Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia kwa sababu ukiangalia vilabu vyote viliweza kucheza kwa kujituma kuonyesha kwamba vinahitaji alama tatu mbele ya mpinzani mwenzake, ambapo tumeweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo kimefanikiwa kuondoka na alama tatu baada ya kazi nzuri kufanywa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Meddie Kagere, ambapo Meddie Kagere aliweza kuingia sabu akichukua nafasi ya Ibrahim Ajibu katika dakika ya 94 zikiwa zimeongezwa dakika 5. Mchezaji anaofahamika kwa jina Ibrahim Ajibu Migombe aliweza kuchezewa rafu kisha kuanza mpira na Mohamed Hussein Tshabalala, kisha Mohamed akapiga cross na mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere akamalizia kwa kichwa safi na kuifanya Simba Sports Club kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Kwa upande mwingine, Simba mara baada ya kumaliza mchezo kwa sasa wanakuwa wanakamata nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo mitano, wana alama 11, kwa maana kwamba wameshinda michezo mitatu na kusare michezo miwili. Simba Sports Club kwa upande mwingine ifahamike kwa sasa wao wanakamata nafasi ya pili, lakini Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo mitano wana alama 15, kwa hiyo wameizidi Simba pointi 4. Kwa upande mwingine ukiangalia kwa sasa ligi ina ushindani mkubwa. Simba anapata matokeo finyu mpaka sasa tunavyoongea, Simba hajabahatika kushinda magoli mawili katika ligi kuu Tanzania bara. Na kwa upande wa striker mwenye mabao mengi ni Meddie Kagere, ana magoli mawili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa upande mwingine siku ya leo mara baada ya mchezo kumalizika, unavyoambiwa Yanga Sports Club wanakwambia Simba ni wazee wa Mbeleko FC, yani timu inayobebwa bebwa bwana, kwa sababu ukiangalia wameweza kuposti ujumbe unaosema hivi Mbeleko Soka Club na kuandika hivi: mechi ya kwanza Simba aliweza kucheza dhidi ya Biashara mkoani Mara na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini Simba waliweza kupata penati. Kwa hiyo wanakuambia Simba vs Biashara penati. Simba mechi ya kwanza alipata penati, lakini penati hiyo John Bocco hakuitendea haki, aliweza kukosa. Mchezo wa pili Simba alicheza dhidi ya Dodoma Jiji na kufanikiwa kutoka na ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na Meddie Kagere, lakini mchezaji wa Dodoma Jiji aliweza kupewa red card. Lakini mchezo wa tatu wa Simba aliweza kucheza dhidi ya Polisi Tanzania, na kwa upande mwingine Simba waliweza kupata goli la penati na penati hiyo ilipigwa na Larry Kamucha Chabwala, lakini mchezaji wa timu ya soka ya Polisi Tanzania aliweza kupewa red card. Na mchezo wa nne Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga, basi ifahamike Coastal waliweza kupewa red card. Kwa upande mwingine, na mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Namungo, mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Namungo Makame Ibadi ameweza kupewa red card. Kwa ukiangalia mpaka sasa Simba amecheza michezo mitano, ameweza kupata penati mbili katika michezo mitano aliyocheza, huku wapinzani wao kila wanaokutana nao basi wamepewa red card katika mechi tano ambazo Simba wamecheza, basi ni mechi nne ambazo wapinzani wao wameweza kupewa red card. Kwa kuangalia kwa mwingine Simba inakosemekana kwamba kwa sasa wanachezewa rafu, lakini Yanga wenyewe wanakuambia mbeleko Simba wanabebwa sana. Kwa upande mwingine ukiangalia red card zinazotokea ni halali kabisa, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Simba wanachezewa madhambi, lakini kwa upande wa Yanga wanakuambia Simba anabebwa sana. Nini mtazamo wako kwa hiki kinachoongelewa? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.